Na mkurugenzi wa operesheni katika idara ya polisi William Ole Yiampoy amehimiza wakazi wa Narok kuacha kuifunga barabara kuu ya Narok Mai Mahiu kutokana na ajali ili kuliepushia taifa kuendelea kupata hasara. Wakazi hao wamekuwa wakiifunga barabara hiyo kutokana na ajali iliyosababisha vifo vya watu watatu na zaidi ya kondoo 25 na hata maandamano yaliyosababisha kujeruhiwa kwa maafisa kadhaa wa polisi. Yiampoy anasema kwamba watalii waliopaswa kutembelea mbuga za wanyama katika eneo hilo walikosa kuzizuru mbuga hizo kutokana na kufungwa kwa barabara hiyo, hali ambayo iliathiri mapato ya taifa kwenye sekta ya utalii. Amewataka kuacha kuchukua sheria mikononi.
Tukaona viongozi wetu pale Rendulele na tukasikizana ya kwamba tunahitaji kuweka amani na kila idara inahitaji idara nyingine. Mnahitaji usalama ya polisi na hata nyinyi tunawahitaji ndio tufanye kazi yetu. And we were in agreement, all of us, that never again should we block roads because it is no longer a Narok issue. There is a relationship between security and the prosperity of a region.
Tukuwe na njia ya kushughulikia ajali ikitendeka bila kufunga barabara.
We need as also pastoralist tuangalilio underpath kwa hii barabara zetu, so that ng'ombe zetu zitaweza pita. Signage tafadhali, kama inawezekana by tomorrow tuweke signage tafadhali.